Wangu ukashtuka kwa mshtuko. Nikajiambia dada wa kazi akisema ukweli amemuua mama yangu kwa mshtuko. Nikainua macho yangu kumwangalia dada wa kazi kwa kumkazia bila kupepesa. Dada wa kazi akawa kama amepigwa na butwaa kwa sekunde kadhaa, hajui aseme nini. Mama akamuita dada wa kazi kwa jina lake, akamwambia, Dina, tunakusikiliza. Dada wa kazi akasema, Odo aliingia store. Nilisubiri sana kuona atatoka na nini au aliingia kufanya nini, lakini hakutoka. Nilichungulia kwa zaidi ya dakika 30, lakini sikumuona akitoka. Kwa hivyo sikujua aliingia kuchukua nini au alikuwa na nani. Baada ya maneno yale ya dada wa kazi, nikashusha pumzi, nikashukuru dada wa kazi kuamua kunistiri. Mama akamwambia dada wa kazi, sawa Dina, unaweza kwenda, kaendelee na shughuli zako. Dada wa kazi akainuka na kuondoka. Pale mezani tukabaki mimi na mama yangu. Mama akaniambia, nilitaka usikie hili, maana mama yako mdogo anajua mimi sijui chochote, na mimi sitaki ajue kama najua chochote, ila kuna mtego na useti, atanasa tu. Akinasa kwenye huo mtego hatoweza hata kuniangalia usoni. Nadhani siku hiyo itakuwa ndiyo siku yake atakayoondoka humu ndani. Hatotaka tena kuendelea kuishi. Sitaki kumfukuza. Huu mtego utamfanya yeye mwenyewe aage. Kwa shauku nikamuuliza mama, mtego gani? Mama akaniambia, ngoja ni usuke ukae vizuri, nitakushirikisha tu, usijali. Katika hili tupo mimi, wewe na Dina, nitawashirikisha ili kurahisisha mtego wangu kukamilika na kufanikiwa. Nikamwambia mama sawa. Mama akaniambia okay, acha mimi nikalale, tutaongea vizuri kesho. Nikamwambia sawa mama. Basi mama akainuka na kuondoka zake, nami nikainuka na kuelekea chumbani kwangu kulala. Nilipofika nikaanza kutafakari na kujiuliza, ina maana dada wa kazi ameshajua kama Odo anakuja chumbani kwangu usiku wa manane. Hofu yangu ikawa kubwa, nikawa najiuliza ataweza kunifichia hiyo siri. Nikajiuliza sana, nikatafakari mambo mengi kuhusu Odo, lakini kubwa likawa ni kufanyia kazi maamuzi yangu ya kumwepuka na kuto kufanya naye tena tendo la ndoa. Nikajiambia sitoenda store kama Odo alivyotaka. Nikainuka nikafunga mlango wa chumba changu, kisha nikarudi kitandani nikajilaza kama kawaida. Nikawa nahangaika kuutafuta usingizi, nikahangaika mpaka nikafanikiwa kulala. Sasa usiku nikiwa usingizini, kwa mbali nikasikia mlango wa chumba changu unagongwa. Nikashtuka, nikajiambia sifungue, sababu kwa vyovyote huyo atakuwa ni Odo. Nikakaa kimya. Mlango ukagongwa mara kadhaa, lakini sikufungua. Nikasikia sauti ya baba akisema, fungua wewe, baba yako hapa. Nikashtuka, nikajiuliza baba anataka nini saa hizi? Nikainuka nikapiga hatua na kwenda kufungua mlango. Nilipofungua, baba akausukuma na kuingia chumbani kwangu. Kisha kwa hasira akaniuliza, Odo yupo wapi? Nikamwambia sifahamu. Baba akaniambia, unajifanya mjanja kuliko mimi. Kwa mshangao nikamwambia baba, mbona sikuelewi? Odo hayupo humu chumbani. Nilipomaliza kula moja kwa moja niliingia humu chumbani na kulala. Sijatoka mpaka sasa hivi ulipogonga, ndio nimeinuka kuja kufungua mlango. Baba akaniambia, usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Odo hayupo chumbani kwake, hayupo chumbani kwa mdogo wako, hayupo chumbani kwa dada wa kazi, hayupo store. Sasa kama na humu kwako hayupo, yupo wapi? Nikamwambia ukweli ndio huo niliyokueleza, sijui alipo. Baba bila kunijibu chochote, kwa hasira akatoka na kuondoka zake. Mimi nikakaa kwenye kitanda, nikawa najiuliza, sasa Odo atakuwa ameenda wapi kama hayupo kwenye vyumba vyote hivyo? Wakati naendelea kujiuliza, ghafla mlango wangu wa chumba ukafunguliwa, akaingia Odo. Alipoingia tu akaufunga mlango, kisha akaufunga kwa funguo. Akaniambia, baba yako ananisumbua tu, mimi kwa sasa simtaki. Gari bovu haliwezi kuvutwa na gari bovu, gari bovu huvutwa na gari zima. Gari bovu nimekuja ili gari zima univute. Nikawa kimya, nimepigwa na butwaa, na muangalia Odo Sijui cha kujibu. Wakati naendelea kutafakari cha kumjibu Odo, ghafla nikasikia mlango wa chumba changu unagongwa.